Hiki ni kile ambacho kinaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanaendelea kushika hatamu zaidi na zaidi na zaidi. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni pamoja na taarifa juu ya NATO. Jumuiya ya kujihami imeionya Urusi kwamba itatumia njia zote kujilinda dhidi ya ukiukaji wowote zaidi wa anga yake baada ya matukio mawili ya urushaji wa ndege za droni za Urusi. Tukio la kwanza ni la kudunguliwa mapema mwezi huu kwa ndege za droni za Moscow katika anga ya Poland na ripoti za wiki iliyopita za anga ya Estonia kuingiliwa na ndege za kivita za Urusi. Estonia ilisema ndege tatu za kivita za Urusi ziliingilia anga lake kwa dakika 12 tu siku ya Ijumaa bila kuruhusiwa, madai ambayo pia taifa la Urusi imeyakanusha. Matukio yote hayo yamewashtua viongozi kote barani Ulaya na kuibua maswali juu ya jinsi gani mataifa hayo yamejiandaa kujilinda dhidi ya uchokozi wa Urusi unaozidi kuongezeka. Vile vile, kwenye uwanja wa kivita zipo taarifa nyingine ambazo zinaendelea kushika hatamu, na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni kwamba vikosi vya ulinzi wa anga vimenasa na kuharibu ndege 70 zisizo na rubani za Ukraine katika maeneo ya Urusi na Bahari Nyeusi usiku kucha, Wizara ya Ulinzi imeripoti. Wanasema watu wawili walijeruhiwa na vilipuzi kwenye mkoa wa Rostov baada ya shambulio la ndege isiyo na rubani. Ndege zisizo na rubani pia zilishambulia kiwanda cha kemikali ya petroli katika Jamhuri ya Bashkortostan. Vilevile wanajeshi kutoka kikosi cha 4 cha kujitenga cha magari cha Battle Group Kusini wameondoa kituo cha kudhibiti ndege zisizo na rubani za Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Wizara hiyo ilisisitiza kwamba juhudi za kila siku za wapiganaji wa silaha ni muhimu katika kukandamiza nafasi za kurusha kwa adui na kuunda hali nzuri kwa maendeleo ya mafanikio ya Urusi. Vile vile, vikosi vya jeshi vya Ukraine vimepoteza takriban wanajeshi 1630 kwa siku moja kutokana na operesheni za vikundi vya kivita vya Urusi kwenye eneo la operesheni maalum ya kijeshi, Wizara ya Ulinzi imesema. Na hiyo ilikuwa ni katika maeneo ya Solianik, Andreyevka, Pavlovka, Alexeyevka, Varachino kwenye mkoa wa Sumi, kwenye eneo la Kharkov. Vitengo pia vya askari viliweza kuleta hasara kwa jeshi la Ukraine kwenye maeneo ya Volchansk, Bochkovo kwenye mkoa wa Kharkov na maeneo mengine hii ambayo vita vinaendelea kushika hatamu. Vikosi vya wanajeshi vya Urusi vinakabiliana vilivyo na mashambulizi ya droni za Ukraine ambayo hayana athari kwa mipango ya kuendelea na operesheni maalum ya kijeshi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema akitoa maoni yake juu ya mashambulizi ya usiku wa drone dhidi ya Moscow na eneo jirani. Peskov anasema vitendo vya uhasama vinaendelea na jeshi letu linachukua hatua madhubuti kukabiliana na vitisho hivi. Tunaendelea na operesheni yetu maalum ya kijeshi. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, kati ya usiku wa manane na saa 7 asubuhi kwa saa za Moscow mnamo Septemba 23, walinzi wa anga waliharibu droni 69 za Kiukraine ambazo zilikuwa na rubani kwenye maeneo ya Belgorod, Bryansk, Kaluga, Kursk, Moscow, Rostov, Ryazan, Samara na Saratov na vilevile eneo la Crimea. Hayo yakiendelea, Rais wa Marekani Donald Trump anaamini kwamba mzozo wa Ukraine hautaisha hivi karibuni. Anasema mapigano makali sana inaonekana hayataisha kwa muda mrefu. Trump alisema katika mkutano na Zelensky kando ya kikao cha 80 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa huko New York. Rais wa Marekani pia alibainisha kuwa Urusi ina jeshi kubwa sana. Vile vile kubadilisha na kuhifadhi jenereta za diesel ni utaratibu wa kawaida wa usalama wakati usambazaji wote wa nguvu wa nje wa kinu cha nyuklia unapopotea. Mtaalamu wa nyuklia Alexander Uvarov, ambaye anaongoza kituo cha uchambuzi cha Atominfo, amesema kubadilisha na kuweka akiba jenereta za diesel ni utaratibu wa kawaida ambao hulinda mtambo wa nyuklia endapo usambazaji wa nishati ya nje utapotea. Hali kama hizi hutokea kwenye eneo la NPP wakati mwingine. Hapo awali, mkurugenzi wa mawasiliano ya kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia, Yevgenia Yashina, alisema kwamba NPP ilikuwa imekatwa kutoka kwenye njia yake ya mwisho ya usambazaji wa umeme wa nje. Kituo kimebadilisha nishati ya akiba inayozalishwa na jenereta za diesel. Zote zimezinduliwa na zinafanya kazi kama kawaida. ZNPP ina mafuta ya kutosha. NATO inatafuta majukwaa mbadala ya kukabiliana na Urusi na inatumia Moldova kama jukwaa la ziada la sera yake ya uchokozi dhidi ya Urusi. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema tayari inakuwa wazi kwa NATO na uongozi wa kijeshi wa Magharibi kwamba mapema au baadaye Ukraine itapata kushindwa kwenye mstari wa mbele. Hii ni rahisi kuhesabu ili kupata majukwaa mbadala ya kukabiliana na Urusi na kuendelea na sera yake ya fujo. Hatua za ziada na maeneo yanatayarishwa.
Moldova imezingatiwa kama mbadala tangu ukandamizaji wa Kiev dhidi ya Donbas ulioanza mwaka wa 2014, mvutano kutokana na hatua za nchi za Magharibi. Marochko anashaka kuwa NATO ingepeleka vikosi vyake huko Odessa. Hata hivyo, alisema wafadhili wa NATO wamekuwepo Odessa kwa muda mrefu wakifanya shughuli za uasi dhidi ya Urusi. Hapo awali, ofisi ya vyombo vya habari ya kijasusi ya kigeni ya Urusi vilisema kwamba Umoja wa Ulaya unakusudia kumiliki Moldova. Maandalizi yanaendelea kwa sasa kupeleka wanajeshi wa NATO kwenye eneo la Odessa la Ukraine katika mkoa wa Odessa wa Ukraine na kitengo cha kijeshi cha NATO karibu na eneo la Romania la Moldova. Kamanda mkuu wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine Alexander Syrskyi amemweleza kamanda wa jeshi la Marekani barani Ulaya na Afrika Jenerali Christopher Donahue kuhusu hali ngumu kwenye mstari wa mbele. Anasema, nilifanya mkutano mwingine wa video na kamanda wa jeshi la Marekani barani Ulaya na Afrika, kamanda wa kamanda ya vikosi vya pamoja vya NATO Jenerali Christopher. Nilizungumza kuhusu hali hiyo kwenye mstari wa mbele ambayo bado ni ngumu. Syrskyi pia aliomba mifumo ya ziada ya ulinzi wa anga kwa Ukraine. Syrskyi alibainisha Ukraine inahitaji mifumo madhubuti zaidi ya ulinzi wa anga, makombora, vifaa vya kivita vya kielektroniki na mifumo mingine ya kisiasa ya silaha. Vile vile, mkutano kati ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Donald Trump huko Alaska umeibua matumaini ya kupatikana suluhu la mzozo wa Ukraine kwa njia ya mazungumzo, anasema kiongozi wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva katika ufunguzi wa kikao cha 80 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Kila mtu tayari anaelewa kuwa hakutakuwa na suluhu la kijeshi kwa mzozo huko Ukraine, alisema. Mkutano wa hivi majuzi huko Alaska umeibua matumaini ya suluhu iliyojadiliwa. Kulingana na Lula da Silva, wahusika katika mzozo lazima watengeneze njia za kweli kutoka kwa mzozo. Ni muhimu kuzingatia masuala halali ya usalama ya washiriki wake wote, alisema. Vilevile, Indonesia iko tayari kutuma wanajeshi wake zaidi ya 20,000 kama sehemu ya misheni za kulinda amani za Umoja wa Mataifa popote ikiwa ni lazima, ikiwa ni pamoja na ukanda wa Gaza na Ukraine, Rais Prabowo Subianto anasema. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amepongeza juhudi za kidiplomasia zinazolipwa na Marekani kutatua mzozo wa Ukraine kwa amani. Anasema, ninapongeza juhudi za hivi karibuni za kidiplomasia za Marekani na wengine, alisema akizungumza kuhusu mzozo wa Ukraine wakati wa mjadala mkuu wa kikao cha 80 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Alihimiza kufanya kazi kwa usitishaji kamili wa mapigano na amani ya haki ya kudumu kwa mujibu wa mkataba wa maazimio ya Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa. Vile vile, baadhi ya washirika wa Ukraine wa Ulaya wanaweza kuifuata Marekani katika kutoa msaada wa kijeshi kwa Kiev, mwanadiplomasia mkuu wa Ulaya anaiambia Reuters bila kutaja hasa alimaanisha nchi gani. Kulingana na yeye, washirika wa Ukraine wana wasiwasi juu ya uhaba wa wafanyakazi wa Ukraine bila kugawana ujasusi wa Marekani na silaha zinazonunuliwa kwa sasa na nchi wanachama wa NATO. Vikosi vya Kiev havingeweza kushikilia. Afisa mmoja mkuu wa zamani wa Ukraine alisema uwezekano wa rais wa Marekani Donald Trump kuiwekea vikwazo Urusi, kwani Ukraine inashawishi sana, unaonekana kuwa mdogo. Mwakilishi wa Kiev alipuuza mazungumzo wiki kadhaa kati ya Ulaya, Marekani na Ukraine kuhusu dhamana ya usalama ya kulinda Ukraine kwa ajili ya suluhu la baada ya vita, Reuters ilisema alipolinganisha mchakato huo na ngoma ya kitamaduni. Vilevile, baadhi ya washirika wa Ukraine wa Ulaya wanaweza kuifuata Marekani katika kutoa msaada wa kijeshi kwa Kiev, mwanadiplomasia mkuu wa Ulaya anaiambia Reuters bila kutaja hasa alimaanisha nchi gani. Kulingana na yeye, washirika wa Ukraine wana wasiwasi juu ya uhaba wa wafanyakazi wa Ukraine bila kugawana ujasusi wa Marekani na silaha zinazonunuliwa kwa sasa na nchi wanachama wa NATO, vikosi vya Kiev havingeweza kushikilia, alisema. Hayo yakiendelea, Urusi iko tayari kwa suluhu la kisiasa na kidiplomasia kwa mzozo wa Ukraine unaoratibiwa na kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa. Mkurugenzi wa idara mashirika ya kimataifa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Kirill Logvinov anasema mkakati mwafaka zaidi wa kukabiliana na juhudi za Ulaya kushinikiza mbinu zisizo za kweli kwa mgogoro wa Ukraine ni kuendelea kushughulika kwa umakini na nchi za kusini na mashariki ya ulimwengu, kuangazia sababu kuu za mzozo huo na kuthibitisha tena dhamira yetu ya azimio lake la kisiasa na kidiplomasia kulingana na kanuni za mkataba wa Umoja Mataifa, anasema akijibu swali linalohusiana. Hayo yakiendelea, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema ameshangazwa na matamshi ya rais wa Marekani aliposema anaamini Kiev inaweza kuitoa tena ardhi yake yote iliyonyakuliwa na Urusi. Akizungumza Jumanne, Trump alisema Ukraine inapaswa kuchukua hatua sasa wakati ambapo Urusi inakabiliwa na matatizo makubwa ya kiuchumi. Kulingana na Trump, kwa msaada wa Umoja wa Ulaya, Ukraine ipo kwenye nafasi nzuri ya kupambana na kushinda. Akizungumza baada ya kukutana na Trump pembezoni mwa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa, Zelensky amesema Kuna maelewano kwamba kiongozi huyo Marekani yuko tayari kuhakikisha usalama wa Ukraine baada ya vita kumalizika. Matamshi hayo ya Trump yanaashiria mabadiliko makubwa ya msimamo wake ikilinganishwa na ule wa awali. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amepongeza mabadiliko ya mtazamo wa Trump katika mzozo wa Urusi na Ukraine. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.